Sakata ya mabilioni ya KEMSA inaendelea kushika kasi. Kamati ya afya katika bunge la kitaifa kwa mara nyingine imewahoji maafisa wa KEMSA waliosimamishwa kazi na mwenyekiti wa bodi ya KEMSA Kembi Gitura ili kupata ukweli wa sakata ya usambazaji wa vifaa vya kudhibiti msambao wa korona. Katika mahojiano ya Jumatano, Wizara ya Afya ilisema KEMSA haikupitia kwa Wizara ya Afya wakati wa ununuzi wa vifaa hivyo muhimu vya korona.
You can see now here KEMSA is coming to the reality of overcommitting, and now they have committed up to 5 billion. And Chair, I want to also be very categorical to say that this the ministry was not aware of, that such a commitment had been made. And perhaps that's why the letter had gone directly to the National Treasury.
Mwenyekiti wa bodi hiyo Kembi Gitura leo amedokeza kuwa mkurugenzi mtendaji Jonah Manjari aliyesimamishwa kazi hakushirikiana na bodi hiyo katika ununuzi wa baadhi ya vifaa vya kujikinga dhidi ya korona.
The board did not approve the over expenditure. Indeed, that issue did not come to the board until much, much later, I think in August of this year, when the management brought to the issue of having surpassed the budget by 7.6 billion.
Hata hivyo, joto lilipozidi, Manjari alielezea kamati hiyo kuwa KEMSA ilifanya ununuzi wa vifaa vya korona ipasavyo kwa kufuata kanuni za ununuzi wa vifaa hivyo.
At this time, we have products and technologies that can last this country for a period of more than 6 months. It is my humble submission that all these procurements we did with our eyes open, with a passion in our hearts for the safety of the healthcare workers as they did their duty.
Afisa wa ununuzi katika mamlaka ya KEMSA Charles Juma aliyesimamishwa kazi alijipata katika hali ngumu kuelezea kwa nini alitia sahihi barua za ununuzi ilhali Jonah Manjari kama mkurugenzi alikuwepo. Juma akasema zote zilitiwa saini na Jonah Manjari.
All the commitment letters which were issued to the suppliers were signed by the Chief Executive Officer. None of them was signed by the Director of Procurement. And I remember in one meeting which the chair was there, and the CEO, myself, and the Director of Commercial Services, the chairman alluded to the fact that all commitment letters should only be signed by the Chief Executive Officer.
Wakati huo huo, serikali imekiri kupotea kwa vifurushi 21 vya vifaa vya matibabu vilivyotolewa na wakfu wa mfanyibiashara mashuhuri Jack Ma kwa Kenya. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge kuhusu afya leo, katibu mratibu katika wizara ya uchukuzi Chris Obure amesisitiza kwamba wizara yake tayari imepiga ripoti katika wizara ya afya kufuatia kupotea kwa vifaa hivyo.
There is nothing more we can do at this stage. As to the value of the 21 missing packages, I'm not in a position to say that because we didn't even know what that 21 packages contained, what was comprised in those 21 packages. And so I want to assure the honorable member, we prepared, that's our job, to provide this House with any information the House wants.
Joash Onsare, TV47.